Kabisa siku kubwa ya G Nako, the best of G Nako. Kwanza tupe historia fupi kuhusiana na G Nako, chemistry yenu kwenye music. Mshawahi kufanya labda ngoma? Hebu tupe kidogo historia ya G Nako. Ni siku pekee ambayo ni siku kubwa kwake leo.
Ya, mimi G Nako ni miongoni mwa mabrother ambao safari yangu ilianza kwao, lakini
Mike chini basi hizo wazee.
Mkononi chini.
mimi naanza kufanya kazi G Nako nikiwa niko mdogo sana.
Yes.
Lakini kama producer tulirecord pamoja muda mrefu, nakumbuka kama mwaka 2014 nilikuwa niko shule lakini nilikuwa nafanya production.
Yes.
Lakini the way alinipokea, tulifanya kazi na nini, ilikuwa tofauti sana. Unajua kipindi kile tayari mkubwa star na nini.
Yes.
Mimi ndo kwanza mdogo najitafuta, lakini alinipokea, tulifanya kazi vizuri. Lakini mpaka sasa hivi kwa sababu ni bro ambaye nikiwa na jambo langu namshirikisha, tutashauriana, atanishauri tutafanyaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye kusema kweli ni mtu muhimu sana kwenye game yetu, lakini kwangu pia.
The best of G Nako ni ngoma ipi ambayo ilikuinspire zaidi kwa G Nako?
Mangoma yao kusema kweli mengi, lakini sana sana mangoma ya weusi, yani kwa sababu yani kipindi kile wanatoa yale magele manini, najua zile ilikuwa noma sana.
Yes.
Kwa hiyo mimi ni shabiki mkubwa sana wa G Nako.
Okay.
Yeah.
Sawa, by the way, Mocco, kwanza hongera pia, moja kati ya producers ambao wanafanya vizuri kwenye music industry.
Yeah, sure.
Na nikurudishe jana katika mwaliko ambao uliupata kule kwa Kings.
Yeah.
Ulikula jumba, sikutegemea. Mocco, sio kawaida yako kwanza.
Kawaida lakini sio kawaida kusema kweli. Jumba lishangazi.
Au sio bwana?
Yes, yeah.
Sawa. Kwa kitu ambacho kilitokea jana, miaka 20 ya msanii, lakini pia uzinduzi wa media, kupongeza, na kwa upande wako kama funzo ulipata kitu gani?
Kwanza tuna safari ndefu sana kama vijana, lakini pia ni kitu kikubwa sana. Unajua wasanii wachache sana hapa nyumbani ambao ndo kama hivyo wanamiliki media na nini. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kimetokea na miaka 20 yake tumesherehekea kwa pamoja. Lakini pia mimi nimekuwa mtu mwenye furaha kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa invited kwenda kusherehekea, kufurahia hiyo miaka 20 ya brother. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na mimi kusema kweli nilifurahi na nadhani ni jambo ambalo kila msanii analitamani lakini sio rahisi. Kwa hiyo mtu akilifanya akalikamilisha ni furaha kubwa sana.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Kwa ualiko ambao ulitokea tu jana kwa Alikiba, najua ni A-list ya Tanzania. Pengine Mocco kwenye kufanya kitu kikubwa, waheshimiwa, viongozi wa serikali, ndio wasanii wakubwa kutoka katika kitu kimoja, nitakuwa kufanya vitu vingi kumbe.
Lakini nadhani nikiwa kama mwaliko natakiwa niangalie utaratibu, mimi nimepangwa nifanye nini, unajua zile. Kwa hiyo sana
Na comment huwa unazipata kwamba labda tunakuona upande sana wa Kings na baadhi ya wasanii ambao mpo kwenye generation moja kina Mario nini, kuna psycho hatukuoni nayo. Huwa kuna comment zinakuletea utimu.
Hapana, labda zamani zamani, sasa hivi naona fresh niko kwa sababu mimi nafanya vitu vyote kama unavyoona niko hapa kwa sababu ya brother G Nako. Kwa hiyo mimi nafanya vitu vyote. Hamna kitu ambacho kina limit au si kuna namna kuna watu labda sifanyi nao kazi, mimi nafanya nipo kote kote. Yaani mimi na balance nadhani.
Okay.
Yeah.
Okay, tunataka tuzungumzie hili. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulihudhuria jana kwenye event ya Alikiba. Nilikuona na pia kuna kitu ambacho Ali alikizungumza. Tuanzie hapa. Wewe ni producer wa zamani na unafahamu vitu vingi sana kwenye industry. Kwenye lile swala ambalo Alikiba lilizungumza kwamba zamani ilikuwa ukitoa audio, kuna mwamba anaweza akafanya show yako bila hata wewe mwenyewe kufahamu. Na moja kati ya watu ambao wamemtaja amefanya show yake ni Timbulo. Kwa namna moja au nyingine Timbulo ni mshikaji wako sana wa karibu. Unaweza labda ukaizungumzia hii.
Kusema kweli siwezi kuwa muongeaji wa hilo jambo. Japokuwa nilisikia, lakini pia ilikuwa story fulani ambayo ni funny pia. Haikuwa imezungumzwa vibaya. Yeye pia kwa sababu ni mshikaji wake sana. Kwa hiyo alizungumza kama unajua ni story ambazo zishapitaga. Sasa story kamili anaweza kuihadithia mwenyewe. Nadhani anaweza akawepo baadaye. Kwa hiyo anaweza akawa na majibu ya maswali yote.
Kwa mtazamo hii issue ni ya kweli kabisa. It was.
Kwa sababu atakuwepo yeye atasema kama ni ukweli au vipi.
Okay.
Yeah.
Baada ya Alikiba kuzindua redio yake na huku pia Diamond pia na redio yake na TV yake, unahisi labda kwenye music competition itakuwa itahamia kwenye mambo ya media?
Yeah. Yeah. Sina uhakika, lakini nadhani kuna vitu vikubwa vitaongezeka. Unajua kadri media zinavyozidi kuwa nyingi, wasanii tunapata uwepesi pia wa kufikisha vitu vyetu kwa watu kwa wingi zaidi. Tofauti na mwanzo media zilivyokuwa chache. Unaona kama sasa hivi hata wasanii chipukizi imekuwa rahisi kidogo kupata nafasi kwa sababu tayari vyombo vya habari viko vingi, radio, TV ziko nyingi, kwa hiyo ni rahisi vitu vingi kuenda. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni kubwa kwa sababu ya jamii, lakini pia kwa sababu ya wanamuziki. Hii ni opportunity kwetu sisi wanamuziki. Kwa hiyo mimi sichukulii kama vile inaenda kuwa na ushindani wa wasanii na nini. Mimi naona kama vile ni nafasi kwa wasanii Ukiitumia vizuri inaweza kutupeleka mbali zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi
Tumeshuhudia kwenye event za watu wengi sana Mocco. Tutegemee na wewe kuna event yako yote ambayo itatokea mwaka huu.
Ngoja kwanza nihudhurie za watu.
Ujifunze
Yeah, ngoja nijifunze kwanza. Nadhani kama nikiwa na jambo litakuwa tu nita announce na watu pia nitawaalika, lakini kwa sasa hivi kwanza watu sherehekee maisha ya kaka zetu, vitu ambavyo wamevifanya kwa ukubwa na nini hivyo.
sawa.
Yeah.
Hivi Mocco, kuna namna ya kwamba Nicole aishie Instagram tu kwenye matukio huwezi kutembea naye?
Yeah, inawezekana, si kama hivi niko mwenyewe. Yeah.
Kwa nini huko?
Si nitasemaje, lakini nadhani hivi ni bora zaidi. Sio niko mwenyewe tu hapa naongea vitu vyangu vya muziki na nini. Yeah.
Ila ni ukweli lakini.
Ukweli bila swali. Ukweli bila swali.
Yaani wewe na Nicole vya mnavyofanyaga fanyaga vile challenge nini?
Yeah, challenge kweli tunafanyaga, tunaonekana au inakuwa ni medit. Tunafanya challenge hiyo.
Yaani challenge uhusiano nini? By the way ni kitu kizuri, ni mzuri ule Nicole.
Amna. Big time. Big time, mzuri, big time, mzuri sana, lakini tunaishia kwenye challenge pale pale. Yeah.
Wasanii design huo wana comment sana wakifanya naye kwa sababu Nicole sio vitu vyake hivyo. Wasanii wengi wanatoa ngoma lakini hafanyagi. Kwa nini kwako?
Yeah, sure. Kwa sababu mimi ni mshikaji wa karibu. Nadhani tu karibu ambao tuko nao na nini, tuna bond kubwa hivyo, lakini hamna kitu kingine.
Ana ushikaji na Harmonize pia hafanyi hivyo, anafanya na wewe.
Sasa ushikaji inategemea, lakini nadhani anaweza kawa na ushikaji na wasanii wengi, lakini afanyagi hivyo pia. Kwa labda mimi mwanangu sana.
Kongole kwako Mocco.
Asante sana bro.
Ka enjoy ndugu yangu.
Yes.